Milioni 2,700,000 ambayo thamani yake ni milioni 5,400,000. Tumekabidhi wajane shilingi 700,000 vijiji vitatu ambao tayari nilikuwa nimewapa 300,000 300,000, jumla ni milioni 1 1, ambayo jumla zinakuwa milioni 3. Jumla ya gharama yote ni milioni 17,200,000 ambayo nimekabidhi.
Tushirikiane na viongozi wa chama. Bila kushirikiana pamoja, kwamba mkaniachia mimi diwani mwenyewe ni kitu hakiwezekani. Naomba viongozi wenzangu, kwa niaba ya wananchi wa Nyakonga, tushikane, tuwe kitu kimoja, tuweze kuhudumia wananchi wetu. Na kwa sasa tumechagua viongozi wa serikali za mitaa. Tumepata vijiji vitongoji 11, wajumbe wa serikali za mitaa vijiji vyote, wenye viti wa vijiji wote. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba tukiwa nguvu moja tutafanya kazi kubwa sana. Na mimi nawahakikishia viongozi wenzangu mbele ya wananchi, kwa kiongozi yoyote ambaye hayuko tayari kufanya kazi, huyo sitamuelewa. Niwaambie ukweli kabisa. Kama uliomba nafasi ya kufanya kazi, naomba tushirikiane tufanye kazi. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, hii shule ya mpya ya Nyabinembo nilikuwa nimeiongelea na tulishaiwekea hela, ndio ilikuwa inanikumbusha hapa. Na pia mgeni rasmi, hii kata yetu ni kubwa sana, na kile kijiji cha Kebwe kina vitongoji vitano. Kwenye bajeti ya 24/25 tumeomba kupata sekondari mpya, na hiyo sekondari mpya tumeishapitishiwa, na hata kwenye makabrasha yetu ninayo milioni 584, na afisa elimu sekondari yupo analifahamu. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi wakati wowote, nina imani rais wetu anapenda elimu sana. Wakati wowote kuanzia sasa hizo hela najua kwamba anaweza akazishusha na kazi kaendelea. Mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndani ya kata yangu nimefanya vitongoji, mikutano ya vitongoji nikamaliza. Nikakutana na changamoto upande wa maafa. Nikaamua kuanza na viti. Viti vyenyewe nilivyoanza navyo, kila kitongoji leo mgeni rasmi utawakabidhi kila kitongoji viti 30. Thamani ya viti 30, kila kiti 20,000 20. Kwa hivyo viti 30 unakuta ni shilingi 600,000. Pia mgeni rasmi, nilipomaliza mikutano ya vitongoji nilipiga mikutano ya vijiji. Wananchi wa kata Nyakonga, nimepiga mikutano ya vitongoji au sijapiga? Wananchi, tumefanya mikutano ya vijiji au sijafanya?
Tumefanya.
Wananchi, mkutano wa kata tulifanya au tukufanya?
Tumefanya.
Kwa hivyo ndugu zangu, hawa wananchi wanajua kazi tunayoifanya Nyakonga. Mimi nafikia mpaka vitongoji. Na mgeni rasmi, tuna vikundi hapa. Tuna vikundi cha bodaboda na kilimo. Kikundi cha bodaboda na kilimo. Mgeni rasmi, niliwaahidi kuwanunulia pikipiki na nimewawezesha kuwapa mbolea na mahindi. Ushahidi, Wanakebweye, kikundi cha bodaboda na kilimo nimekuwa nikiwapa mahindi na mbolea. Sasa nikawaahidi pikipiki, na pikipiki mpya hiyo hapo nimewanunulia leo, utawakabidhi. Ndugu mgeni rasmi, nina kikundi changu ambacho niliunda cha Green Guard. Na wenyewe niliwaahidi kuwanunulia pikipiki, na yenyewe ndio hii hapa leo utawakabidhi pikipiki. Ndugu mgeni rasmi, tuna vikundi ambavyo ni vya wajane. Wajane kwenye vijiji vyetu vitatu.
Kila wajane kwenye kijiji niliwawekea kwenye akaunti shilingi 300,000, na sasa leo nimeongeza kila kijiji shilingi 700,000, imekuwa milioni 1. Leo utawakabidhi hapa silipu. Ndugu mgeni rasmi, nikaenda mbali sana, nikaona kwamba mimi nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima ambayo wananchi wangu wa Chama cha Mapinduzi walinipa kuongoza kata ya Nyakonga, nimeamua kuwapa zawadi ya kuwajengea jengo la chama ambalo lina ukumbi na lina ofisi ya mwenyekiti na katibu wa chama na mwenyekiti, lina ofisi ya katibu wa chama na mwenyekiti na UWT mwenyekiti na katibu, wazazi na katibu, vijana na mwenyekiti na katibu, kila mtu ana ofisi pale. Pia kwenye hilo jengo wana maduka mawili na yanafanya kazi, wanalipwa kodi. Vyumba viwili, chumba kimoja nikakichukua mimi kutumia kama ofisi ya diwani, na pia ninawalipa chama, hata kama nilijenga ninawalipa kwa mwezi, nawalipa shilingi 40,000. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kata ya Nyakonga tayari mambo madogo madogo haya yawasumbui. Nikaenda mbali zaidi, ile ofisi, kila ofisi nimeiwekea viti na meza, na nikawanunulia viti vya kukalia, viti 100 vya ukumbini, nikanunua viti vya viongozi, viti 6 na meza kubwa. Kiti chenyewe kimeandikwa jembe na nyundo, mwenyekiti kinyanyue wakione. Hivyo ndivyo nimewawekea hicho hapo, jembe na nyundo, nimewekea viti 100 kwenye ofisi ya chama. Kwa hivyo kata ya Nyakonga tuko vizuri sana, tunafanya kazi na viongozi wangu vizuri sana, na wenyewe wanajua mimi napenda maendeleo. Leo nakabidhi hapa pikipiki 2. Sasa mwingine akasema kwamba hizo pikipiki labda amepewa na mtu. Kwa kazi niliyofanya yote, mgeni rasmi, kwa kutumia fedha zangu, sijapewa na mtu yoyote kwamba nenda ununue pikipiki peleka kwa kikundi. Hiyo pikipiki nimechukua hela kwangu mimi mfukoni mwangu kwenye biashara yangu, nimenunua pikipiki, nimewawekea wakina mama wajane, na pia nimenunua viti. Sijapewa na mtiania wala mbunge. Isije kaeleweke labda mheshimiwa diwani amepewa sasa pikipiki na watu wamekuja kugawa. Hizo ni pikipiki ambazo nimenunua kwa hela yangu. Na mtu yoyote akija kuuliza akawadanganya, mumwambie sisi hatutaki uongo. Na pia mimi mgeni rasmi ninaruhusu mwananchi yoyote, mfanyabiashara, mtumishi yoyote ndani ya Nyakonga, kama anaweza kawiwa akawasapoti vikundi, hata akawanunulia pikipiki, akawapa miradi mbalimbali, mimi sizuii. Kwenye kata yangu siwezi kuzuia. Hata kuleta maendeleo ndani ya kata ya Nyakonga, mwananchi yoyote anaruhusiwa kuleta kama anawiwa, ni kwa ajili ya wana Nyakonga.
Mimi mwenyewe nimekuja kwenye kata hii kukabidhi gari ambulance kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wanaopatikana kwenye maeneo yetu.
Ilikuwa 50. Halafu 20 na 10 zingine tutakabidhi Nyakonga,
Hii amefanya nchi nzima kwenye kata mbalimbali, sio kazi ndogo.
kitongoji cha kitongoji cha Mkuyuni na kitongoji cha Kagendo.
Angeweza kununua magari kwa ajili ya shughuli nyingine, lakini ameona afya ni jambo la msingi na ni lazima liguse. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Lakini kwenye fedha za CSR ambazo yeye mwenyewe ametoa maelekezo na tumesimamia, tumeweza kupata bilioni 9 ambayo itatekeleza miradi mbalimbali. Mheshimiwa Diwani ameisema baadhi ya miradi kwenye maeneo yetu. Lakini wapongeze halmashauri kwa kutoa fedha ya 10% kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kumkwamua mwananchi kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali bora. Yote hii ni kwa sababu ni mama mwenye huruma, ni mama anayetaka kujibu kero za wananchi. Kazi hii anaifanya kwa nchi nzima. Kwenye halmashauri yetu zaidi ya bilioni 700 nimekabidhi hapa hundi mimi mwenyewe ili iende kwenye vikundi vya kina mama, vijana na wale wenye ulemavu.
Na mimi niombe watu wa maendeleo ya jamii kuja kwenye maeneo haya. Nilichogundua wananchi wetu hawajui namna ya kupata ile mikopo, au uongo? Anafanya kazi nzuri, mimi nimpongeze kwa niaba ya serikali kwa sababu wanaiunga serikali mkono katika kutatua kero za wananchi. Niombe kama wapo watu wengine wa namna hiyo, na nishukuru Mheshimiwa Diwani umeruhusu waje wajitolee kwa ajili ya wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kata ya Nyakonga. Kebwe ilikuwa ni kiziwa ambacho tulikuwa tukitarajia tuko nchi gani, lakini sasa tukaja kutambua tuko nchi ya Tanzania baada ya kutukomboa Mheshimiwa K. Hilo nikaona nimpongeze kwa sababu kulikuwepo na viongozi, lakini tulikuwa tukitengwa kwa sababu hatukupata maendeleo yoyote. Ndani ya miaka mitatu tulishapata barabara inayotuunganisha kata ya Nyakonga. Kwanza, awali kabisa wananchi ulioona Mheshimiwa DC ni wa vijiji vitatu, Kebweye, Nyakonga na Magoto. Moja, pointi ya kwanza nilihitaji Mheshimiwa DC kwamba tujue mpaka wa kata ya Nyakonga na kata ya Pemba unafikia wapi.
Tayari kimepata barabara ila haijakamilika vizuri. Kitongoji cha Nyangwe tayari kimepata barabara upande mmoja, ila tayari barabara inatumika. Lakini Nyangwe upande huu hata mtu akifariki mgeni rasmi lazima tubebe kwa machela mpaka ng'ambo ile. Watu wanapotaka kujenga, yani ni shida. Ukimwona hata mtu amejenga kanyumba pale, lazima punda zitafute kusomba mchanga, mawe wanaokota okota mpaka mtu anajenga. Hiyo ni shida tu ndani ya kitongoji cha Nyangwe. Namba tatu, upande wa elimu, walimu shule ya msingi sekondari ni wachache sana. Mgeni rasmi, tunaomba hili uliangalie sana, uongeze walimu katika shule ya sekondari Magoto. Pia kituo cha afya pia watumishi nao ni wachache sana.
Mkogere ni mkazi wa kijiji cha Magoto. Kero yangu ni hapo kwenye kituo cha afya. Mimi naona kama vile wananchi huduma hatupati nzuri, kwa sababu ukienda pale mama mjamzito unatakiwa kufanyiwa operation. Hatujajua kwamba ni gharama ya shilingi ngapi inatumika kwa mama ambaye ni mjamzito anahitaji kufanyiwa operation. Maana pale mimi naona kama ni biashara. Leo tuambiwe kwamba ni gharama ya shilingi ngapi? Pili, hapo kwenye kituo cha afya gharama za matibabu hazieleweki. Ukienda una jeraha bila shilingi 30,000 hata kwenye kidole huwezi ukatibiwa. Jamani, hizo huduma tuwekee wazi kwamba ni shilingi ngapi mwananchi anatakiwa achangie ili apate huduma ya afya hapo kituo cha afya. Asante sana. Asante sana.
Barabara hiyo mheshimiwa imeziba, matokeo yake wamehamishia njia nyumbani na kwenye shamba la nyumbani. Inaniumiza sana. Juzi mwenyekiti wa kijiji alipita na punda mpaka punda zikala mahindi. Naumia sana, sijui ni kwa nini hilo linafanyika, na najua ni viongozi wabovu ambao wameshindwa kutimiza jukumu lao, wanaamua sijui mpaka diwani pia aje ashughulikie kitu kama kile.
Haya, nimesikia.
Laiti ningekuwa mimi ningemaliza kero nisaidie.
Nimesikia, nenda lingine.
Asanteni.
Haya.
Naitwa Mhandisi Charles Mesoi Marwa, meneja wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA. Mimi niseme kwa wananchi wanachohitaji ni vitendo. Tunaweza tukaongea sana hapa leo, lakini isisaidie. Yote nimekwisha yachukua na tunakwenda kuyafanyia kazi, lakini ninaona kuna haja ya kurudi tena katika kata hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nishatembea katika kata hii na wenye viti wote watatu, mimi mwenyewe nilifika na kuna matokeo ambayo yalipatikana kutokana na matembezi yangu yale ambayo tulipita. Hizo barabara ambazo wanasema zimefunguliwa ni matokeo ya Mheshimiwa diwani wa kata husika, aliwabeba wenye viti wake wote na wajumbe wa kamati, wakaja tukakaa tukapanga pamoja na tukafanya hizo ambazo tuliweza kufanya.
Duni, nasema ilikuwa duni na gharama za matibabu kuwa 30,000. Mganga mfawidhi yupo hapa, nasema mwenyekiti atasaidia kutoa sawa.
Hilo atalijibu mwenyewe mganga wako.
Kuhusu mtaalamu wa ultrasound, kama halmashauri tuna upungufu wa wataalamu hao, lakini tumeshapeleka baadhi ya wataalamu na pia tuna
Hapa pana watu wengi.
sawa.
Au uongo jamani?
Changamoto zipo nyingi, kina mama wanaumwa sana, wanapata shida kwenda mbali. Katika watumishi wanaokuja akiwepo mtaalamu wa ultrasound, kwa maelekezo yangu aje hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumelipokea. Kuna jambo la elimu sekondari, uniform kubadilishwa na kuwa bei ghali. Kuna afisa elimu sekondari atasaidia kulijibu, lakini mtaalamu wa TASAF atasaidia kujibu ishu ya mwana.
Mara Digital.